Yesu alipoondoka duniani, alipokuwa anakaribia kuondoka, alisema kwamba duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo na sisi tunapohitaji kuushinda ulimwengu, tunahitaji msaada wa Kristo Yesu ambaye aliushinda ulimwengu. Akasema dhiki ipo, na akasema kabisa, simuombi Baba awaondoe ulimwenguni, ila ninamuomba awalinde na huyo mwovu. Kwa nini hakutuondoa wakati ule? Inawezekana alihitaji tuendelee kutumika, tuendelee kufanya kazi yake hapa duniani ili watu wengine hawa ambao hawajamjua Kristo wamjue Kristo. Kwa hiyo dhiki zipo, magonjwa yapo, shida zipo, lakini tunapokutana na magonjwa, tunapomhitaji Yesu Kristo ndio tunapata uponyaji. Wanasema kwamba huwezi ukajua kwamba Yesu ni mponyaji kama haujaona mgonjwa ameponywa na Kristo. Kwa hiyo tunapoingia kwenye changamoto kadhaa, basi Kristo tukimuhitaji na kuonesha kwamba tuna haja na yeye ili atuondoe katika changamoto hizo, inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana unakuta maeneo kadha wa kadha watu wengi kanisani wanatafuta msaada kwa sababu wako na shida, wana shida za maisha, shida mbalimbali. Wengine wanasumbuliwa na magonjwa, wengine wanasumbuliwa na mambo mbalimbali. Kwa hivyo tangu kipindi kile cha kanisa la kwanza, kumbuka watu ambao walipotosha imani ya Yesu Kristo walikuwepo tangu kipindi kile, na hata leo hii ndio wanazidi kuwa wengi, kwa sababu tuko siku za mwisho zaidi. Kama Biblia inasema kwenye siku ile ambayo Roho Mtakatifu alishuka, Petro akahubiri akasema, ilinenwa, ilitabiriwa kwamba siku za mwisho nitamwaga Roho wangu kwa wote wenye mwili. Kwa siku za mwisho zimeanza tangu kipindi kile Roho Mtakatifu aliposhuka. Kwa hiyo kipindi cha leo cha karne hii ya 21 tunaweza tukasema ni siku za mwisho zaidi. Sasa katika kipindi hiki kuna imani nyingi kama ilivyo zamani, na sasa hivi zimezidi kuwa nyingi. Kwa kila mtu kwa sababu yake amekuwa kiongozi wa kanisa na amekuwa na kanisa. Kwa hiyo watu kwa sababu wana shida lazima waende maeneo mbalimbali kutafuta msaada. Sasa tuone andiko, tuone Biblia, maandiko yanasemaje kwa habari ya mambo kama haya. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 12 kuanzia hapo, Biblia inasema Yesu alikuwa anazungumza maneno haya, anasema amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa hiyo Yesu akasema atakayemwamini yeye atakuwa na uwezo wa kuzifanya kazi kama alizozifanya Yesu, na kubwa hata kuliko hizo. Kwa sababu gani? Yesu anaenda kwa Baba, ametuachia kazi hiyo kanisa. Tunapomwamini ile nguvu, mamlaka tunakuwa nayo. Tunaweza tukaweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya. Tunaweza tukakemea mapepo yakaondoka. Tunaweza tukaombea mtu akasaidika kutoka katika shida alionayo. Lakini sasa hebu tuangalie andiko jingine katika Mathayo 24:24, Biblia inasemaje pale? Biblia inasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Ukisoma Biblia ya Kiingereza hiyo kama yamkini inasema ikiwezekana hata hao, if possible, hata hao wateule. Sasa huku Yesu alisema watakaomwamini watafanya ishara kubwa, watafanya kazi kubwa kama alizozifanya na zaidi kuliko hizo. Lakini kuna sehemu nyingine anasema pia kipindi hiki watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa. Sasa unajifunza nini mahali hapo? Unaweza ukaenda mahali kumbe huyo ni nabii wa uongo au ni Kristo wa uongo. Lakini pia anaweza akawa ni mtu ambaye anamwamini Kristo, nguvu yake inatokana na Kristo. Sasa kama hatujifunzi neno, kama tunabeba kila kitu ambacho tunafundishwa tu bila kuangalia neno linasema nini, neno la Mungu, tunaweza tukajikuta tunapotea. Tena wakati mwingine imani zetu zimekuwa juu ya watu na sio juu ya Kristo, sio juu ya neno la Mungu. Tunamwamini mchungaji wetu kuliko Biblia. Akisema neno ambalo liko tofauti na Biblia, tunamwamini na kumkubali na kumtii kwa hilo, hata kama Biblia haisemi hivyo. Tunawaamini manabii kuliko jinsi ambavyo tunaamini neno la Mungu. Sasa ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 18, sura ya 17, Matendo ya Mitume sura ya 17 kuanzia mstari wa 10, kuna kitu kizuri hapa.
Kuna watu walikuwa wana utaratibu wao mzuri ambao uliwasaidia pale wanapofundishwa, wanaposikia mafundisho kwa habari ya neno la Mungu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 10, Paulo alikuwa katika hali hii, anasema Biblia inasema mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. 11 anasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike. Hawa watu wa Beroya walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa sababu wale wa Thesalonike hawakukubali hivi hivi kuwasikiliza kina Paulo na Sila, waliwafanyia kimwili kidogo. Kwa hiyo inaendelea kusema hapa, kwa kuwa hawa watu hao anasema mstari wa 11, watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, sio siku moja, sio mara moja, ila kila siku. Kwa nini? Waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofundishwa neno, tunaposikia neno, tusiishie hapo, tuchunguze neno la Mungu linasema hivyo, linasema hivyo. Na unajua wakati mwingine unaweza kukutana na watu wanakuuliza swali kutoka kwenye Biblia kwamba andiko linasema hivi, wewe unasemaje? Lakini namna nzuri pia ya kusoma neno la Mungu, unaweza ukazingatia hili pia. Inaweza ikawa sehemu moja kati ya namna nyingi ambazo zinakusaidia. Soma ikiwezekana mistari ya juu ya huo mstari uliosomewa au mistari pia baada ya huo. Kwa hiyo unaweza ukasoma hata sura nzima. Wakati mwingine ukisoma sura nzima ndio unapata maana halisi ya andiko hilo. Lakini hilo andiko pia lina maandiko mengine ambayo yanalisupport, unapata maana iliyokamilika. Kwa hiyo wakati mwingine au wakati wowote tunaposikia neno lolote, hata kama kwa mchungaji tunayemwamini, ni vizuri tukapata uthibitisho wa andiko la kibiblia kwamba ndivyo hilo neno lilivyo, kama Waberoya ambao walilipokea neno kwa uelekevu wa moyo, kwa unyenyekevu, wakakubali kulipokea, lakini hawakuishia hapo, wakaenda wakayasoma, wakayachunguza maandiko kila siku, sio siku moja, kila siku. Kwa nini? Ili wapate kuona kwamba ndivyo yalivyo. Mungu akubariki na akusaidie kabisa. Roho Mtakatifu uwe na utaratibu huu, na Roho Mtakatifu akusaidie wakati ambapo unaendelea kuchunguza maneno na kusoma neno la Mungu, basi upate kuelewa na kupata ile maana halisi iliyokusudiwa na Mungu katika neno lake. Mungu akubariki, uwe na siku njema.